Bana, hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi naitwa C the Boy aka Kaplan OG. Na leo katika miabara yetu tuko na kijana wangu hapa. Nadhani atakwenda kujitambulisha kwa majina mwenyewe. Tutakuwa tuna mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na hiyo video ambayo tutakuwekea hapo uiangalie, alafu ujue kwamba tunazungumzia nini, maana haiombi hata kukuelezea tunazungumzia nini, kwa sababu video yenyewe utaiangalia. Hebu iangalie kwanza, alafu tuje turudi baadaye kidogo tuizungumzie video ili uelewe kwamba ni nini kinachoendelea. Nilivyokuambia video ndio hiyo hapo ambayo umeiona, na tuko na kijana wangu atajitambulisha kwa majina, atatuambia mawili matatu kuhusiana na kijana mwenzake kuamua kufanya vitu kama vile. Kaka, habari yako?
Salama, niko poa.
Uko sawa kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Omar Mustafa aka Kipara Wanama,
Aka Kipara Wanaman. Kipara Wanaman
Romeo kwanza duniani.
duniani. Safi sana, ni vizuri. Sasa hivi wewe unaishi sehemu gani?
Mimi napatikana pale Refugee Nyarugusu Camp, yeah, na K1.
Kijiji gani? K1.
Yeah,
Sawa, ningependa kidogo tuzungumzie kuhusiana na hii video ambayo imetrend. Nadhani ushaiona kuhusiana na kijana wetu yule photographer ambaye aliamua kutoka kwenye maisha ya photograph na mpaka sasa anafanya designing.
yeah.
Na aina zake za designing ni kama hii ambayo tumeiona kwenye video ambayo imepita hapa. Amevalia nguo ambazo zimeshonwa na vijiko sana. Wengi wamelalamika kusema kwamba anaharibu vyombo hususan wa mama, aina yake ya mtindo sio safi, yani kama chizi nini. So wewe kama kijana mwenzake ungesema kitu gani hapo? Yupo sahihi au anakosea kabisa?
Mimi kiupande wangu nikitazamia vijana wote ambao kwa sasa wanajikita kwenye mambo ya ujana, ni kawaida kufanya kitu kama na hicho, maana ni ubunifu wa mavazi.
Okay. Ni ubunifu.
Eh,
Wewe unahisi kwamba hatua aliyoifanya ya kuachana na photograph na kuja kwenye ubunifu kama huo hapo ni hatua nzuri au alipelekwa na mkumbo tu kama wanavyofanya wengine vijana?
kwa tukiangalia kwenye kitu hicho ni moja kati ya kazi yake. Ukiangalia photograph na akienda kwenye model stylish ni moja kati ya kitu ambacho anatambulisha kazi yake ya photograph.
Okay. Aha.
Ndio.
Kwa hiyo unahisi kwamba wale mama ambao wanamwambia kwamba anakosea sana, anaharibu vyombo, sijui anakuwa kaa chizi sometimes, wale wanakuwa hawako sahihi kumwambia vile?
Ukiangalia wamama ambao wanasema kwamba anafanya vibaya, yupo kwenye usawa usiokuwa mzuri, wanakosea. Maana ukiangalia utandawazi ushakuwa mwingi kwa sasa. Ukiangalia amefanya vile kwa sababu ya mambo ya mtandaoni, online media, social media zote ambazo zinapatikana. Amefanya vile sababu ya mambo ya mtandaoni na kupromote vitu vyake ambao ni kazi yake ya photograph. Kwa mimi sioni kama kuna ubaya wowote kufanya kitu kama na kile.
Okay. Mimi mara nyingi nishawahi kupita sehemu na nikasikia vijana wanasema kwamba mambo hubadilika bwana, wazee wanapenda tuishi kaa zamani tu vile vile, mambo ya kukariri nini, mambo tunakwenda na muda nini, mambo yanabadilika. So wewe unahisi kwamba kama mambo yanabadilika, kwa nini sasa mwezi usigeuka ukawa unatokea kipindi cha jua na jua kikaenda kutokea kipindi cha mwezi?
Kwanza nikuulize kwanza, kipindi upo utotoni, si ilikuwa inafika kipindi unasahau kama mwaka mpya, unasahau unasema mbona mbali sana mwaka mpya, lakini kwa sasa ukiangalia una miezi inaenda haraka, kwa hiyo vitu vinabadilika, yanaenda speed ya hata majengo haya, si unaona mazingira yamebadilika hapa kwetu Refugee Nyarugusu, ndo watu wanabadilika hivyo hivyo.
Mambo yanaenda speed, au sio? Kwa hiyo labda wewe kama kijana mwenzake ungetoa neno gani la kuwashauria vijana wengine kuhusiana na kile ambacho wanakifanya kijana mwenzenu?
Mimi tukiangalia kiupande mmoja, kipande fulani ni vibaya, kipande mwingine ni vizuri, maana
Tuzungumzie hapo hapo kwenye hilo swala ambalo umeliongea. Nadhani umesema kwamba kwa namna moja ni mbaya au namna nyingine tena ni safi kabisa, vyema sana. Kwa hiyo ni mbaya, unaweza ukadefine kwamba ni mbaya haje ili watu waelewe.
ubaya wake ukoje? Sababu ukiangalia ni kijana bado ana majukumu mengi, anategemewa na familia. Kwa hiyo hauwezi ukafanya kitu cha gharama kubwa ambacho wanasema kwamba ukinunua simu kubwa ikivunjika, usiponunua kama ile ambayo ulikuwa nayo, ile simu haikuwa na kustahili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ulikuwa ninunua kwa kuforce, ila haikuwa gharama yako, kama vile ambavyo amenunua Vaseline ama ame design Vaseline.
Okay. Okay.
Vaseline ikiharibika vazi ile, hana uwezo wa kutengenezesha vazi lingine kama lile, maybe hana uwezo wa kufanya kitu kama kile, yani aliforce kufanya kitu kama kile, ndio yani, na hiyo inashusha kipato cha mtu.
Okay. Amelazimisha. Okay. Na ni inakuwa ni vizuri au anafanya vyema sana kwa kipi hasa ungedefine pia na ni safi kwa au ni vizuri kwa njia nyingine namna gani?
Kwa njia nyingine anapromote kazi yake. Anapromote kazi yake na anafanya mambo ya online because akifanya mambo ya online anaingiza kipato.
Aha.
Ndio.
Na tulivyofanya interview naye ambayo nadhani video ilipita hapo na ulitazama pia. Alituambia kwamba vazi lake amelitengenezesha au kwa muundo aliofanya limegharimu takriban sijui kama 400,000 kama sijakosea, kama laki ngapi. Wewe unahisi kwamba price ambayo ameisema na vazi lilivyo vimeendana au ni ametupiga chini kabisa?
Na ndio ubaya wenyewe. Na ndio ubaya wenyewe, maana ukiangalia hata kwa mwezi haingizi hata milioni 400,000.
400,000 sijui.
Haongezi hata hiyo 400,000 kwa mwezi, haongezi kabisa.
Au sio?
Kwa ndio ubaya wenyewe, lakini inawezekana. Inawezekana ni kweli na inawezekana aliwapiga.
Au sio? Wao, una neno gani la kumalizia na kumwambia yule anayekutazama pale kutokana na hichi ambacho umekisema hapa na kile ambacho anaendelea kukifanya kijana wetu pale?
Da, kikubwa cha kuambia kwamba wazidi kuangalia mambo ya kufanya. Kuna mambo mengi ya kufanya ambayo unaweza kuonekana kwenye jamii na kuna mambo mengine ambayo unaweza ukafanya na usionekane sawa kwenye jamii. Kikubwa afanye mambo mazuri ambayo yanastahili kwenye jamii.
Au sio?
Ndio.
Bana, hayo ni machache ambayo tumeyazungumza siku hii ya leo katika maabara yetu na kijana wetu hapa. Nadhani amejieleza vyema na ameeleza, umeelewa mtazamaji na umesikia. Mimi sina mengi ya ziada ya kuzungumza, labda tu nikusihi kama ni mara ya kwanza kutembelea katika miabara yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera niko na Justin Tumbadi aka JB. Ciao.